Yes, ni Sport Fever ya Eza TV, kipindi kinachokuletea dondoo za matukio mbalimbali yanayohusiana na michezo, hususan mpira wa miguu. Karibu uwe pamoja nami kwa udhamini mkubwa wa Lues Digital Agency. Tuwe pamoja tena kama pamoja bidi. Baada ya wiki kadhaa za pre-season ya Simba Sports Club tayari wamerejea nchini Tanzania tayari kwa maandalizi ya mwisho kuelekea ligi kuu ya Tanzania bara ya NBC. Na hivi tunavyozungumza timu tayari imetua jijini Dar es Salaam tayari kwa kila kitu ambacho wamejiandaa nacho kuelekea ufunguzi wa ligi hiyo. Na ninavyozungumza ni kwamba shamra shamra za uzinduzi wa wiki ya Simba ambao wanaita Simba Week zimeanza na mashabiki wapenzi na wanachama wa Simba Sports Club tayari wameelekea jijini Iringa katika ule mji wa Mafinga kwa ajili ya uzinduzi wa wiki ya Simba au Simba Wiki. Kumbuka kwamba tamasha lao la Simba Day litafanyika tarehe 10 Septemba, ambapo tayari wameweka wazi kuwa watakuwa na mechi ya kirafiki ya kimataifa na timu ya Gor Mahia kutoka nchini Kenya, na hiyo limethibitishwa kupitia ukurasa wao wa Instagram ambapo tayari wameweka ratiba ya kuwepo kwa mechi hiyo. Itakuwaje na itakuwa nini? Endelea kufuatilia Sport Fever ya Eza TV uweze kupata kile ambacho kitakuwa kinaendelea kupitia matukio mbalimbali yanayohusiana na Simba Sports Club, lakini pia na vilabu vingine. Wakati huo baada ya Simba Sports Club kupitia msemaji wao ndugu Ahmed Ally kukiri kwamba ni kweli jezi zilizovuja ni za kwao na kulalamika na kutoa maonyo makali sana. Ikumbuke kwamba ilikuwa izinduliwe tarehe 27 mwezi huu wa Agosti, baadaye iliahirishwa na sasa jezi hizo zitazinduliwa kesho tarehe 30 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 katika ukumbi wa The Superdome pale Masaki. Sasa swali ni moja tu, je, kitakachozinduliwa ni jezi zile zile zilizovuja ama kuna jezi nyingine ambazo tayari zimeandaliwa kwa ajili ya uzinduzi huo? Tusubiri wote tuweze kuona nini ambacho kitatokea katika uzinduzi huo wa jezi mpya za Simba Sports Club. Kwa upande wa Young Africans Sports Club, baada ya uzinduzi wa jezi mpya zitakazotumika msimu wa 2025 2026, Yanga wamefikisha tamati sakata ambalo lilikuwa limechukua sura mpya kila wakati kwa mchezaji wao nyota kabisa Clement Mzize aka Clementinho. Na kwa mujibu wa taarifa rasmi kutoka Young Africans, nyota huyo ataendelea kukipiga katika timu hiyo, na unavyozungumza ni kwamba mkataba wake sasa utaisha mwaka 2027, manake ana miaka miwili zaidi. Na kwa mujibu wa taarifa zisizo rasmi na tetesi kutoka kwenye vyanzo kadha wa kadha ni kwamba Clement Mzize ameboreshewa maslahi kwenye mkataba wake mpya, ambapo kwa mshahara wake inaonekana umekwenda kupanda mara tatu zaidi, na kwa kidogo tu kuna wajuzi wa mambo wanaosema kwamba Clement ataanza kupokea mshahara wa shilingi milioni 35, lakini kuna tetesi zingine ambazo zimefika mbali zaidi na kusema kwamba katika kuboresha maslahi yake na kuongeza mkataba ambao unafika 2027, Clement amevuna kiasi cha shilingi milioni 500 kama signing fee. Na kwa stahili ni kwamba ofa zote ambazo kwa zinazungumzwa, ofa sijui ya dola 600,000, dola 900,000, dola milioni 1, zote zimepigwa chini. Na wanaozungumza juu ya wasimamizi wake na nini kwamba Clement Mzize alifanya mazungumzo yeye na klabu yake ya Young Africans. Nini kitatokea? Tutaendelea kujuzana kupitia Sport Fever ya Eza TV. Endelea kufuatilia na uwe nasi. Kwa upande wa kilele cha wiki ya mwananchi, taarifa zinadokeza kuwa Young Africans wameialika timu ya Bandari FC kutoka nchini Kenya kwa ajili ya kuweza kunogesha Ile kilele cha wiki ya mwananchi au Yanga Day au Mwananchi, wiki ya mwananchi, na itafanyika Septemba 12 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kama unavyojua matamasha haya Simba Day, wiki ya mwananchi, huwa yanaanza asubuhi na mapema na kumalizikia na mechi ambayo huwa inakwenda kutambulisha wachezaji wapya au kutambulisha kikosi kitakachotumika kwenye msimu mpya wa mashindano hususani kwenye ligi kuu ya Tanzania bara alimaarufu kama NBC, lakini pia kumbuka ni kikosi pia vikosi vitakavyotumika katika mashindano ya kimataifa hususani mashindano ya CAF Champions League ambapo timu zote mbili Simba na Yanga zinaelekea kwenye mashindano hayo yatakayoanza pia mapema kabisa kabla hajaanza hata mechi zao za kwanza za ligi kuu ya Tanzania bara alimaarufu NBC. Wakati huo nimalizie kwa kusema kwamba rasmi sasa ratiba ya ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2025 2026 imetangazwa leo Agosti 29, ambapo mchezo mkubwa zaidi katika ligi kuu ya Tanzania bara au katika ligi kuu ya NBC huwa ni mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga. Unajua nini? Mzunguko wa kwanza wa ligi kuu hii dabi itachezwa tarehe 13 Disemba mwaka 2025, ambapo Young Africans Sports Club wao ndo watakuwa wenyeji wa mechi hiyo ambayo itachezwa hiyo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa alimaarufu kama Lupaso kuanzia saa 11 jioni. Ni nini kitatokea tena? Mzunguko wa kwanza ni tarehe 13 Disemba katika uwanja. Wakati huo mzunguko wa pili unaonekana kwamba utachezwa Aprili 10, itachezwa Aprili 4 mwaka 2026 ambapo sasa Simba Sports Club watakuwa wenyeji. Haijaonyeshwa itachezwa katika uwanja upi, nadhani ni kwa sababu Simba Sports Club kwa sasa wanatumia uwanja wa KMC kama uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo hatujui, inawezekana dabi wakaipeleka Zanzibar au mahala pengine popote au Benjamin Mkapa tuipozoea. Kwa hiyo tutasubiri itakapofika wakati huo, kwamba wanasema tusiseme mengi, tutajua tunavukaje daraja tutakapokuwa tumelifikia daraja. Kwa hiyo mzunguko wa pili ni Aprili 4 mwaka 2026 ambapo Simba Sports Club ndio watakuwa wenyeji wa mchezo huu wa dabi ya Kariakoo katika ligi kuu ya NBC 2025 2026. Lakini tukumbuke kwamba kabla ya michezo hii ya dabi kwenye ligi kuu ya Tanzania bara au NBC, kutakuwa na mchezo wa dabi mapema kabisa Septemba 16 mwaka 2025. Huu ni mchezo wa ngao ya jamii ambao unakuwa unaashiria sasa kufungua pazia la msimu mpya wa mwaka 2025 2026 ambapo utachezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa pale pale Lupaso, Dar es Salaam kuanzia saa 11 kamili. Hivi tunavyozungumza tayari maandalizi yote inasemekana yamekamilika. Kulikuwa na tetesi kwamba Simba Sports Club wameandika barua kwa TFF kuomba kwamba mchezo huu uahirishwe ili waweze kupata fursa ya kujiandaa na mchezo wao wa kwanza wa klabu bingwa Afrika au CAF Champions League ambao wataucheza pale Botswana na Gaborone United. Lakini kupitia msemaji wao Ahmed Ali amethibitisha kwamba hawakuandika barua hiyo. Kwa hiyo kipute kiko pale pale tarehe 16 Septemba katika uwanja wa Benjamin William Mkapa aka Lupaso, tutashuhudia dabi inayofungua pazia la ligi kuu ya NBC msimu 2025 2026. Sina mengi, sina la ziada. Ulikuwa nami Timothy Levi katika Sport Fever ya Ezra TV kwa udhamini mkubwa wa Luez Digital Agency. Tukutane tena wakati mwingine tukiwa na taarifa nyingine ya moto itakufikia hapa hapa moja kwa moja.